Serikali inanuia kuleta chanjo milioni 24 za kukinga Wakenya dhidi ya homa ya COVID-19 ambapo nchini ifikapo wiki ya pili ya mwezi ujao. Hayo ni kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliyesema kuwa wahudumu wa afya watapewa kipaumbele. Martin Munene ana habari kamili.
Ni ujumbe wa matumaini kwa Wakenya kwamba maradhi ya COVID-19 yatadhibitiwa kwa kiasi kikubwa kuanzia mwezi ujao. Waziri Mutahi Kagwe akisema kuwa serikali imeagiza chanjo milioni 24.
In the first 2 weeks of February, we expect the vaccine to be here. I have explained that the first people that are going to be vaccinated on voluntary basis are essentially the healthcare workers and other frontline actors. Frontline actors being doctors, nurses, teachers, and so on and so forth.
Akizungumza akiwa Nyeri, Kagwe amesema kuwa serikali pia inashirikiana na sekta ya watu binafsi kuleta chanjo zaidi hapa nchini.
There are three sources of vaccines. The first one is going to be the government order of vaccine that we have already placed as a Kenya government. The second one is going to be CDC Africa, which has also got a purchasing platform for vaccines that are going to be supplied from a system that has been organized by African countries, essentially through CDC in Addis Ababa. The third possible source of vaccines is going to be the private sector. As you know, AstraZeneca, which is the vaccine that we are going to introduce in Kenya, has also got private sector participants.
Hata hivyo, amewataka Wakenya kuwa makini, akisema kuwa kinga bora zaidi ni kufuata maagizo ya Wizara ya Afya na kuongeza kuwa serikali inahakikisha kuwa hakuna mtu anaingia nchini kutoka nchi za nje akiwa na korona.
So far, things are looking up, and we hope that we continue that way. We want to give hope to Kenyans. We want to say that if we maintain the measures that we have taken, then it is possible for us to escape the experiences that are happening elsewhere.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, idadi ya walioambukizwa virusi vya COVID-19 hapa nchini imeongezeka kwa watu 271 ndani ya saa 24 kutoka vipimo 5830. Jumla ya walioambukizwa COVID-19 nchini sasa ni watu 97,398. Wagonjwa wanne zaidi wameaga dunia kutokana na maradhi hayo. Idadi ya wafu kufikia sasa imeongezeka hadi 1694. Hata hivyo, watu 609 wamepona maradhi hayo. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.